Na barabara mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Mie langu jina ni Lofty Matambo. Tunaanza na kisa cha kutatanisha na kisichoeleweka. Miili 12 ya watoto imepatikana ikiwa imefungwa katika mifuko ya plastiki na kisha kurundikwa kwenye makatoni matatu katika hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Miili hii imepatikana baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuzuru hospitali hiyo hii leo kwa kushtukizia, na jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Nicholus Wambua ni kwamba wasimamizi wakuu wa Pumwani tayari wameweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Wewe administrator kwa
Yes sir, here I am.
Kupitia kwa video inayosambaa mitandaoni, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko anaonekana katika hospitali ya Pumwani inayoendeshwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Ni matembezi ya kushtukiza hospitalini humo na ambayo yamefichua uozo ambao umewaacha wengi vinywa wazi. Gavana Sonko alipata masanduku matatu yakiwa na miili ya watoto. Sanduku moja lilikuwa na mtoto mmoja, nyingine miili ya watoto sita, kisha la tatu likiwa ya watoto watano. Miili yote ilikuwa ndani ya masanduku.
Okay, zilikuwa zikiwa
wewe, wacha kuleta mchezo. Tuheshimiane na wewe. Fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu.
Okay.
Nimeambiwa hapa kuna maiti sita kutoka asubuhi.
Cha kutonesha kidonda zaidi ni kuwa miili ya watoto hao haikuwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, ila ndani ya chumba kimoja kwenye hospitali hiyo. Sababu ya kitendo hicho haijabainika. Baada ya kusukumwa ili waeleze bayana kilichokuwa kinaendelea, wasimamizi wa hospitali ya Pumwani walijitetea eti walilazimika kuzima mashini za hospitali kwani zilikuwa zimefanya kazi kwa muda mrefu, ndiposa watoto hao wakaaga. Kuna madai kwamba huenda wahusika wa kisa hicho walikuwa kwenye harakati za kuwaiba wale watoto na kwa bahati mbaya wakaaga kutokana na jinsi walivyobebwa.
Mwenye alikuwa
So ni maiti ngapi? Niambie ni ngapi mu umeficha hapa?
Okay.
Kufuatia tukio hilo, Gavana Sonko amewasimamisha kazi baadhi ya wasimamizi wakuu wa hospitali ya Pumwani, huku uchunguzi ukiendelezwa kubaini kilichosababisha vifo vya watoto hao.
This is a police case. Yes. Ana kushikwa. This is a police case.
Sio mara ya kwanza hospitali ya Pumwani kuangaziwa kwa uovu kama huu. Miaka mitatu iliyopita, gazeti moja humu nchini lilichapisha taarifa iliyobaini biashara haramu ya watoto katika hospitali ya Pumwani, ambayo ndiyo hospitali kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki ya kina mama kujifungua. Chapisho hilo lilibaini kwamba mtoto wa kike anawavutia wanabiashara wengi, ambapo baadaye atauzwa kwa 50,000 huku mtoto wa kiume akiuzwa kwa 10,000 pekee. Wakati mwingine wapo wanaouzwa hata zaidi ya 100,000.
Toa ile maiti umeficha hapa yote kwa mabox. Nitakupiga kofi za hivi.
Wanawake wengi huona haja kujifungulia katika hospitali ya Pumwani kutokana na huduma za bei nafuu. Hali ya uchochole ya kina mama wengi wanaozuru hospitali hiyo inachangia pakubwa uovu huu, kwani hawana uwezo wa kufuatizia kesi.
Bana, wewe hakuna story leo bana.
Si ndio job, naambia leo uko job, naambia leo uko job.
Nimekasirika. Nimekasirika, sitaki story leo. Mtaitwa kwa ofisi.
Leo uko job.
Nicholus Wambua, KTN News, Nairobi.
Nani anakuja kuona?
Na mtazamaji, madaktari waliosimamishwa kazi katika hospitali ya Pumwani ni